Leo ni Machi 8 mwaka 2018 na leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Karibu sana katika meza ya Stories za Town, uko na mimi Felista Masai. Wakati mama yake mzazi Nassibu Abdul maarufu kwa jina la Diamond Platnumz, Sanura Kassimu maarufu kama Sandra akila bata na mume wake ambaye amemzidi umri maarufu kama Dogodogo, mama yake mkubwa sasa star huyo anayefahamika kwa jina la Shani Swedi, yeye amekwenda Baraza la Waislamu Tanzania Bakwata kudai talaka yake kwa mwanamume ambaye pia amemzidi umri aliyefahamika kwa jina la Ajazi. Awali sasa kupitia gazeti la Amani lilipenyeza ubuyu kuwa Shani ambaye ni dada yake na mama Diamond ametinga Bakwata mtaa wa Lumumba Kariakoo jijini Dar kudai talaka hiyo baada ya kuchoshwa na upweke wa bwana wake huyo aliyemuoa miaka kadhaa iliyopita. Na nukuu hapa anasema, amekuja hapa mamake Romy kudai talaka. Amesema amechoka sana kwani mume wake amebadilika sana baada ya kumuoa mke mwingine mdogo mdogo wanaendana umri. Kama hiyo itoshi, Amani ilifanikiwa kunasa barua ya wito wa kumuita Ajazi Februari 27 mwaka huu shaurini, ambayo ilikuwa rasmi ikiwa na muhuri wa Bakwata. Lakini sasa hakuweza kutokea, ila Ajazi alimuita Mama Romy ofisini kwake na kusema kwamba watayamaliza. Lakini pia tukuishia hapo, kupitia gazeti la Amani tuliweza kumtafuta Mama Romy na alifunguka kama ifuatavyo. Namnukuu hapa anasema, ni kweli nimekwenda Bakwata kudai talaka sababu amenitelekeza kwa muda mrefu na hata kihuduma. Na tuliweza kumdokezea suala la kiumri kuhusu yeye na mume wake. Anasema, mume wangu ni kweli nimempita miaka mingi kiumri, kama miaka 12 hivi, lakini kila nikimwambia kuhusu habari ya talaka ananizingua. Hivi juzi juzi nilienda ofisini kwake akaniahidi Jumamosi niende nyumbani kwake nikachukue. Sasa mimi nilishindwa kwenda sababu nilishangaa ametaka niende nyumbani kwake ghafla wakati siku zote alikuwa hataki niende. Tulipojaribu kumuuliza Bi Shani kama ana kinyongo na mume wake, alisema kuwa kwa upande wake hakuwa na kinyongo chochote na mumewe, lakini kwa kuwa aliamua kuoa mke mwingine na kumtelekeza yeye kwa muda mrefu bila kumpa huduma, basi ampe talaka yake. Na nukuu hapa, anatiririka sasa Bi Shani anasema, si kwamba nimedai talaka kwa sababu nina wivu au nini, hapana. Kimsingi dini yetu ya Kiislamu inaruhusu mwanamume kuoa hata wanawake watatu, lakini yeye hakunipa heshima yangu kama mke mkubwa. Aliamua kuoa bila hata mimi kujua. Sasa mimi ninachohitaji ni talaka tu, niwe huru. Alikamilisha hivyo Bi Shani au Mama Romy. Na tulipomvutia waya Ajazi alitiririka na kusema yeye kwa upande wake ameshaachana na mwanamke huyo miaka 3 iliyopita, na kwa sheria ya dini ya Kiislamu ukikaa hata miezi 6 tu bila mkeo si mkeo tena. Alikamilisha hivyo Ajazi ambaye ni mume wa mama yake mkubwa Diamond Platnumz. Endelea kuifuatilia Global TV Online kwa video nyingi na nyingine zaidi. Jina langu ni Felista Masai. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari na YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online. Subscribe ili uendelee kufurahia video mbalimbali zinazoendelea hapa Global TV Online. Na kwa wanawake wote nawatakia siku njema ya wanawake.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.